Habari ni utata.
Habari mabibi na mabwana, leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu kile kile, Habari ni Utata, na mtangazaji wako ni yule yule, kwa majina naitwa Nanga. Leo niko maeneo ya Kigogo Mburahati hapa kwa Mtogole. Lengo kubwa la kupita maeneo ya kwa Mtogole hapa Kigogo Mburahati ni kuzungumza na raia wa huku. Unajua Diamond Platnumz ndo sehemu alikozaliwa yeye, Diamond Platnumz ndo sehemu aliyokulia yeye. Kwa hiyo tunataka tuzungumze kama taifa, tunataka tuzungumze kama kijana mwenzetu, pia tunataka tuzungumze kama icon ama nembo ya Tanzania, na sio Tanzania tu, kwa sasa hivi ni East Africa, Mashariki na Kati. Habari
Ah, safi kabisa.
kwema ndugu yangu?
Wema.
Mimi kwa majina wananiita Nanga, sijajua wewe wanakuita nani?
Wananiita Wakusmata.
Okay, wanakuita Wakusmata. Wakusmata, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, anapatikana kote.
Unatumika kama
Wakusmata.
ambako Instagram, TikTok, Facebook, ina maana mpaka YouTube.
Kote, kote.
Kwa YouTube ukiandika Wakusmata.
Unanipata.
Nashukuru sana. Wakusmata, leo tuko Kigogo Mburahati hapa kwa Mtogole. Lengo letu tumzungumzie Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni Mtanzania. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, tukimaanisha ni superstar icon ya Tanzania. Sijui unanielewa, ni mtu ambaye tunajivunia. Hivi karibuni kuna sintofahamu, kuna maneno yanazungumzwa kuwa Diamond Platnumz atoi nyimbo kwa sababu hali yake ya kiafya si nzuri, wakimaanisha Diamond Platnumz anaumwa, Diamond Platnumz anaugua. Unahisi ni nini kinachomsumbua Diamond Platnumz mpaka anafikia stage ya kutotoa nyimbo na kufanya mashabiki wake kukaa na sintofahamu kichwani?
Ah, cha kwanza hapo ndugu mtangazaji ni kumshukuru Mungu. Yaani ukiwa kama mwanadamu unapoamka mshukuru kwanza Mungu kwa sababu yeye ndo anatupa pumzi. Sawa bwana. Cha pili, mtu apangiwi. Apangiwi kabisa. Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume, mtu upangiwi kufanya kazi. Kazi yoyote ambayo unaona kabisa inakuingizia kipato, inakuingizia wewe mkono upate kwenda kinywani, fanya. Fanya. Kwa nini usifanye? Au nani wewe anakukataza kufanya? Endapo wewe unaona kitu unachokifanya kina maslahi. Haya, mtu anakusema eti wewe ni king'asti. Wengine anakuambia eti wewe ni playboy. Ile nao ni kazi ujue. Lakini unakuwa makini. Unakuwa makini vipi? Unaangalia uplayboy wako unauweka vipi? Je, uplayboy wako unaenda kwa mke wa mtu? Hapo unauponza. Unauponza kabisa, lakini unakuwa na mtoto wa mtu anajishughulisha, binti wa watu, mzuri, ana shepu, katoka kazini, ana hesabu zake, ana bwana aina yoyote, anaye wewe tu. Sasa kwa nini usitumie hela zake? Kwa nini usitumie hela zake? Unatumia. Sasa mtu anakuja anakuita wewe king'asti, eti oh, huyu anavimba mtaani, sijui nini. Tafuta hela, fanya kazi. Ile pale ni mojawapo ya kazi. Wasikaa na wasema watu. Unamsemaje mtu hivyo? Eh?
Sawa sawa, Wakusmata. Wakusmata, nimependa unachozungumza na kwa ajili ya kuhamasisha vijana tufanye kazi, na kweli ni lazima tufanye kazi ili mkono uende chini ya pua. Nakubali sana. Lakini leo tunamzungumzia Diamond Platnumz, msanii wetu wa Tanzania, msanii wa kizazi kipya, bendera yetu, icon yetu, mwamba ambaye anatuwakilisha worldwide. Kwa hivi karibuni imetokea sintofahamu kutoachia nyimbo muda mrefu na maneno yanayozungumzwa kwamba hayuko sawa kiafya. Wewe unahisi Diamond Platnumz ni nini kitakuwa kinamsumbua?
Kwanza malazi hapangiwi mtu. Au vipi bwana? Na mtu huwezi ukaomba malazi. Eh? Eti unamwashumu mtu eti kwa kuwa anatoka na yule atapata ukimwi, sijui atapata gono, sijui atapata sijui anaita nini upalanta. Wewe nani? Wewe Mungu? Yule anakuwa ni mpenzi wangu mimi, wa kwangu mimi, mimi ndo nakuwa na security. Sawa bwana, najua najilinda vipi. Kwa vijana wenzangu ambao mnajishughulisha kupitia wanawake, yani kama wewe unapata hela kupitia mwanamke, pata tu hela. Au vipi bwana? Cha msingi mwanamke asiwe mke wa mtu.
Kata, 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 achana nayo kata.
Mwanamke.